Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwa Mwakipesile. Leo ninataka nikujibu kutokana na ibada yako ya Jumapili uliotumia almost masaa marefu, masaa 4 kwa ajili ya kunihubiri mimi Pastor Emmanuel, kunitukana sana pamoja na kunipa matusi mabaya mabaya ambayo hayastahili kutolewa kwenye madhabahu ya Bwana kwa mtumishi kama wewe. Kwanza kabla ya hapo nikupatie kitabu cha Mithali 13 mstari wa 8. Inasema umaskini na fedheha zitampata yeye akataaye kurudiwa. Wewe umekataa kurudiwa, wewe umekataa kushauriwa. Nataka nikuambie mimi ni nani. Google. Mimi nimegoogle kukujua ni nani, alafu Google ujue kwamba mimi ni nani. Huwezi kusema kwamba tu kale ka kijana kale kanini kapopo yule popo mpumbavu mjinga Yezebeli si na nini. Shame on you. Huwezi kusema maneno kama hayo kwenye madhabahu ya Bwana. Watu wamekuja kusikiliza Injili. Ungetafuta hata basi hata kipindi kule kwenye YouTube yako ukae unijibie, lakini sio kwenye madhabahu ya Bwana. Watu wamekuja kuombewa, wana shida, wana nini, unasimama unaanza kutumia masaa 4 ibada nzima. Mimi nimesoma nidhamu ya utumishi na nimesoma vyuo mbalimbali, sio kusema namna gani wewe ni mchungaji. Tena wewe nikuambie Mwakipesile, wewe ni level yangu, yani wewe tunalingana umri. Wewe hauna, wewe ni 74, 75, 76, 77, 78 hapo hauna 73 wewe. Hauna 72, 73 ya umri wa kuzaliwa. Kwa hiyo wewe tunalingana, ni umri wako, takujibu. Nataka nikuambie mimi nimelisoma neno la Mungu, nimeokoka zamani, nimeweka kwenye posti yangu, nimeokoka 1989, 1989 na sijawahi kurudi nyuma. Mdomo wangu haujawahi kugusa pombe ya aina yoyote, sigara wala kilevi hakijawahi kugusa hapa. Maisha yangu mimi sijawahi kwenda disco. Mimi nimekuwa nyumbani mwa Bwana, najua, nimesoma na ninajua ninachokiongea. Wewe unapotosha jamii, unapotosha watu. Nataka nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe ujue kwamba watu tumeenda shule. Umeona hizi? Hizi umeziona hizi, unaziona hizi hapa? Hivi ni vyeti vyangu vya shule tu za Biblia. Cheti cha kwanza, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Wewe umesoma wapi? Weka vyeti vyako Mbarikiwa, weka vyeti. Au unawahubiria watu tu, unawahubiria watu bila ufahamu. Weka vyeti. Nataka nikwambie, weka vyeti. Unaona cheti kwa mfano hichi. Umeona kwa mfano cheti hichi ni ICM, ulidhia chuo cha ICM. Mimi nimesoma discipline ya mtumishi, kuwa na discipline ya mtumishi, nimesoma hii hapa. Umeona hiki cheti hichi, unakiona hichi cheti hichi. Julai tarehe 30 Agosti 2003. Mimi ni wajana. 2003 ni lini? 2003, moja ya cheti changu hichi. 2003 nimeanza kusoma dhamani neno la Mungu. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nakielewa. Sisi tumekushauri na uko tayari kushaulika. Ninakujua, nimebidi nikugugo. Umesema ya kwamba atakaye kugusa tu wewe utaonekana. Mbona wewe kunagusa watu wengine? Mbona wewe mchungaji huko unaumiza mioyo ya watu? Yaani wewe mbona umegusa Kakobe, umegusa Joe David, umegusa Gwajima, umegusa nani? Haikawa haitoshi, umegusa viongozi wa serikali, si usalama wa taifa, rais, watu mbalimbali. Isitoshe unagusa mpaka waimbaji wenzio. Watu wamejikalia kimya, wanakuangalia. Unaonekana sasa kwamba wewe uko right. Uko right vipi? Yaani hapo ulipo ulikuwa unatakiwa upelekwe kwenye psychiatric department. Yaani huyu ni wa kupeleka kwenye psychiatric department, achunguze ufahamu wake kwanza, akili yake kama imekaa sawa.
Tunakushauri, hatutaki upate matatizo. Wewe ni mchungaji mwenzetu, si ni wachungaji. Unasimama unatukana CPCT, unatukana wapi, unatukana nini? Nakupa utaratibu. Wewe unasema sisi ni watu wa haki, sisi ni umoja wa haki. Ninakujaribu kuelekeza, hakuna umoja wa haki. Sisi tunakuonyesha utaratibu kama wachungaji, fanya hivi, hutaki. E bwana, acha kutukana watu, acha kukashifu watu. Haitoshi, umekuja kukashifu waimbaji, umempiga mwimbaji mwenzio Martha Mwaipaja, umempiga Boni Mwaitege, wote wamejikalia kimya. Mimi nimekuja kukuambia, na hata kilichonitoa ni baada ya kuona ya kwamba umeposti kusema kwamba Biblia ni kitabu cha shetani. Nikasema haiwezekani, huyu mtu ni nani yuko nyuma yake? Kwa hiyo nataka nikuambie my friend, tutakushauri whether you like or not. Wewe unatumia mitandao ya kijamii kuwashambulia watu. Sisi video tunazitoa wapi kama hujaziposti wewe? Tunatoa wapi? Tukikushauri unakuwa mkali. Wewe ni CDF wewe. CDF gani? Huna kifua cha kubeba. Huna kifua cha kubeba. Ukiguswa kidogo tu unakimbia, unawaka, unakimbilia madhabahuni. Hey, we mjinga, mpumbavu, mzomeeni huyo. Oh, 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 oh. My friend, nataka nikupe andiko lingine, Mithali 15:32. Akatae maonyo huidharau nafasi yake mwenyewe. Tutakushusha thamani. Wewe unasema kwamba mimi nataka kukuua. Unakonvinsi watu nataka kukuua. Mimi siishi kienyeji. I warn you. Mimi siishi kienyeji. Mimi unavyoniona hapa nina mwanasheria wangu anayenisaidia katika masuala ya sheria. Siishi kienyeji, ni msomi. Nina mwanasheria wangu, nina daktari. Nikipata mafua, nikikohoa, nainua simu, daktari namuuliza kuna nini, ananiambia tumia dawa hii, ikizidi njoo ofisini, naenda. Nina baba yangu wa kiroho anayenisaidia. Wewe umeshindikanika, wewe umetumika. Ulikuwa na mchungaji Deo Rubara pale Sinza, Sinza Mori. Deo Rubara akakushindwa, akakufukuza kwa tabia yako mbaya. Baadaye ulikuwa unatumika na Ramsi Ngonjela yule umetumika naye, Ramsi akakushindwa, akakufukuza. Sasa huku unachukua, umekusanya watoto wa watu, umewaweka hapo vijana, unawarisha sumu. Nimeona Jumapili unawakilisha kwamba bwana, fatisheni maneno haya, mimi hata iweje sitarudi nyuma, nendeni mkatengeneze maklipu. Nyie kikosi kazi, achaneni na huyo baba, anawapoteza. Huyo baba achaneni naye. Huyo anatakiwa awe kwenye psychiatric department, anasaidiwa, hayuko sawa. Huwezi kuongea maneno kama hayo. Watu wanakushauri, mamilioni ya watu wanakushauri. Wewe ni nani usishauriwe? Wewe ni nani tusikushauri? Wewe ni nani? Tutakuambia whether you like or not, kwa sababu unakaa kwenye mitandao kuwataki watu, na sisi tutakaa kwenye mitandao hiyo hiyo kukushauri. What goes around comes around. Kama hujui katafsiri, sina haja ya kukutafsiria. Wewe unasema yani mtu anayekugusa tu anataka kuniua, anataka kuniua. Wewe nikimpigia mwanasheria wangu nikamwambia mwanasheria, hebu nifungulie mashtaka huyo, alete ushahidi wa maneno wa message, alete ushahidi wa maneno wa message wa kila kitu kinachoonyesha mimi nataka kukuua, nikuue una nini? Ukigusa tu serikali wanataka kuniua. Serikali ipi inayoua watu wake? Serikali ipi? Kazi ya serikali ni kulinda watu na mali zao. Ukikaa kwa kutulia, hakuna mtu atakaye kugusa. Umekaa hapo unawafundisha watu harakati. Jumapili umelia machozi kwa sababu ya Alex, ambaye Alex ni mtoto wako wa kiroho, ambaye huyo huyo umemfundisha ukatili. Do you think ya kwamba mke wake anasema nini sasa hivi? Watoto wake, baba yake mzazi, hao watoto wamejaa hapo, ni vijana vijana tu. Inawezekana wazazi wao wamewakanya, wanangu, ninawaombeni msiende lile kanisa, msiambatane na huyo baba, alishashindikanika. Watoto hawasikii, wanakuja kwako, unawafundisha uharakati wa kwenda kutukana watu. Na waambia nyinyi kikosi kazi, hao wa gospel true gospel, hao wa true gospel, hao vijana wakina Betha, kuweni makini, chukueni hatua, achaneni na huyo baba, atawakimbia. Mtakamatwa na hakuna hata hamtamuona huyo baba. Kila mtu atabeba msalaba wake, mtawekwa ndani, mtajishangaa. Kwa hiyo nataka niwaambie ukweli bila kuwapepesa macho.
Huyo baba hayuko sawa, anatakiwa awe kwenye Catholic department asaidiwe. Huwezi kutumia masaa 4 kumhubiri mtu madhabahuni, unatukana, unaachilia matusi ya nguoni, matusi mabaya mabaya. Lazima tukuambie kuna kitu kinaitwa nidhamu ya utumishi. Nimekuonyesha moja ya certificate niliyosoma hii hapa ya discipline ICM, moja ya somo. Nina vyeti zaidi ya 14. Weka cheti chako hapo tujue kwamba huyu mtu ana elimu yoyote. Kuna andiko linasema umejitenga, umejiweka pembeni. Wewe mwenyewe umejiweka pembeni, unasema unapata, mimi napata matatizo, hakuna mtu wa kuni, nyie wachungaji siwaoni, hamnitetei. Sasa mimi nimekuja kukutetea na kukupa ushauri. Mke wako jana analia sebuleni. Mke wako analia sebuleni, anasema jamani, siku hii nilikuwa hii nyumba ninalala vizuri, sasa silali vizuri, mpaka nimefika mahali najutia siku yangu ya kuzaliwa. Nafanya maombi kama maombi ya Ayubu kwamba na ilaumu siku ambayo mama yangu aliletewa taarifa, alitunga mimba. Mke analala kwa shida. Msilale kwa shida kwenye nyumba, badilikeni, achaneni na hayo mambo, huo mfumo ambao wa kuchambua watu, kuchambua serikali, kuchambua nini, kutukana watu, waimbaji, mpaka waimbaji wenzio. Halafu yeye akiguswa tu, yeye anasema nimechokonolewa, anakuja na waka kama hey, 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 zomea, zomea. Tunazomeaje? Ukiguswa tu kushauriwa utaki. Uko sawa wewe hapa? Hapa uko sawa? Mwakipesile uko sawa? Unataka kuwa ni zaidi ya watumishi wote wa CPCT ambao umewatukana juzi Jumapili na kuwaambia kwamba ni genge la wahuni, ni machawa. Eh? Siwezi kujiunga nao machawa wa nini, wahuni tu. Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa mwenyewe. Mithali 18 mstari ule wa kwanza. Kasome. Nataka nikuambie ukweli, tutakushauri. Tena mimi nakuweza. Tena nakuambia kuanzia leo, ukiweka clip naweka clip. Ukiweka clip naweka clip. Lazima tukushauri na tutakushauri mpaka ukae sawa, uelewe ya kwamba huku unakosea, unakengeuka, urudi kwenye mstari kama mtumishi mwenzetu. Alafu unasema mimi siwezi kuwa na mtumishi kama wewe. Unapiga takbiri kanisani, unapiga takbiri, tuitikie nini? Amina. Unapiga takbiri, tuitikie Allahu Akbar au tuseme amina? Ni nini? Kwa nini usiache hiyo takbiri kapigiwa huko huko kwa wenyewe? Unapiga kanisani, tukikuambia na kukushauri unakataa. Wewe uko sawa? Uko sawa wewe Mwakipesile, uko sawa? Tunakuambia ukweli, acha kutukana watu, acha kutukana viongozi, acha kutukana waimbaji, hubiri Kristo, yatosha.